Mara nyingi sana unapokuwa unaota ndoto, kuna wanyama ambao huwa unaona. Wakati mwingine humuona paka, humuona panya, humuona mbwa, ng'ombe, simba na wanyama wengi wengi ambao unawafahamu wanakujia katika ndoto. Kuna makosa mengi makubwa ambayo watu wengi sana wanayafanya. Kumbuka kuwa hao wanyama katika ndoto zako hawapo kwa bahati mbaya, bali wapo kwa kusudi maalum. Sasa siku ya leo nataka nikwambie kitu kimoja. Unapokuja kuona hao wanyama, jambo la kufanya ni lazima uanze kujipata maarifa ambayo yatawezesha wewe ujue ni kwa namna gani unaweza ukafanya maamuzi katika ndoto zako au ukasogelea, kwa sababu hao wanyama wana maana kubwa na pia wana mchango mkubwa sana wa kukupa vile vitu ambavyo wewe unahitaji. Sasa utakapoona hawa wanyama siku kwenye ndoto zako, waongeleshe. Huwa wanaongea kabisa lugha kabisa ambayo ni lugha rahisi kabisa, lugha ambayo unaifahamu. Kama unaweza kuongea Kibena, ukiongelesha Kibena wataongea Kibena. Kama wewe ni Mkinga, ukiongelesha Kikinga wataongea Kikinga. Lakini kama wewe pia ni Mnyakyusa, ukiongelesha Kinyakyusa wataongea Kinyakyusa. Lakini kama wewe ni Mswahili, ukiongelesha Kiswahili wanaongea Kiswahili. Kwa hiyo unapowaona wanyama una uwezo wa kuwaongelesha na wakaongea na wakakujibu. Na pia wakati mwingine wanaweza wao wakakwambia mambo, wakakwambia vitu, wakaongea na wewe. Sasa kuna siri nyingi sana ambazo zipo. Kwa hiyo ni muhimu sana unapoona wanyama waongeleshe. Kuna mambo mengi sana ambayo utayapata. Kuna mafundisho mengi sana ambayo yanapita, ndio ambayo yanafunga fahamu zetu. Lakini sasa ndio wakati wa kurudi mahali ambapo tulikotoka. Ni wakati wa kuanza kutambua vile vitu ambavyo vimezunguka katika maisha yako. Usiache kunifuatilia, ni tutajifunza vitu vingi sana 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 sana. Niseme hivi kuwa asante sana.